Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na asante sana kwa kuendelea kutucheki, kwa kuendelea kucheck na stori zetu hapa kupitia Showtime Updates, na tunashukuru sana kwa support ambayo unatupatia. Tunaamini weekend yako ni njema sana mpaka hivi sasa, na kama bado huja subscribe, na of course kama wewe ni mtazamaji mpya na leo umetujoin hapa, big up sana kwako, na hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ni bell notification, of course itakuweka karibu zaidi na sisi kwa ajili ya story mob hapa kwenye Showtime Updates. Lakini pia usisahau kuacha comment yako ama maoni yako kuhusiana na story yoyote ambayo unakutana nayo hapa. Na kwa mfano story hii, acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, na kama kuna chochote basi mimi nitapata nafasi ya kukijibu hicho chochote pia, sawa. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. IDRIS SULTAN ni mshindi wa Big Brother miaka kadhaa ambayo imepita nyuma. Ni mmoja kati ya mastaa A-list Bongo ambaye kiukweli kabisa maisha yake na endorsement zote ambazo amekuwa akizipata zimekuwa zikimfanya aishi maisha high classic na hakuna ubishi katika hilo. Mmoja kati ya mastaa ambao kiukweli bado hawajachuja mpaka sasa tangu ametoka kwenye Big Brother pamoja na issue kama hizo. IDRIS SULTAN amekuja na mpya ambayo of course kabla sijakupa hiyo mpya ambayo IDRIS SULTAN amekuja nayo, nataka nikukumbushe kidogo tu kuhusiana na story ambayo nilidondoka nayo hapa. Nadhani ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka huu, kuhusiana na mastaa ambao wameingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia YouTube pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Shilole alipata nafasi ya kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya mastaa ambao wameingiza mkwanja mrefu sana kupitia Instagram account yake, na wewe pamoja na watazamaji wengi tu mkatoa maoni yenu kibao kuhusiana na story hiyo. Sasa mpya ya IDRIS SULTAN ambayo nimekuja nayo ni hii ambayo unaiona hapo, nimekuwekea tayari sasa hivi, na hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa Rick Media TZ, moja kati ya Instagram account ambazo zinadondosha mastori ya hapa na pale, lakini pia wana YouTube channel online TV inaitwa Rick Media ambayo kiukweli inafanya vizuri sana. Sasa inavyoonekana ni kama IDRIS SULTAN amefanya interview na hawa jamaa ama amezungumza nao na kujibu hicho ambacho unakiona hapo hivi sasa. Nadhani aliulizwa kuhusiana na kiasi ambacho anachaji kwa tangazo moja kupitia Instagram account yake na kujibu kwamba huwa silipwi kwa tangazo moja, ila posti yangu moja ina value ya 2 million kwa sasa, kwa maana hiyo ni 2 million Tanzania shillings. Ila anasema kwamba pia inategemea in case kuna vitu extra ambavyo havipo kwenye normal agreement, basi inakuwa kubwa zaidi. Sasa ni kuanzia milioni 2 posti yake moja ina thamani hiyo kwenye Instagram account yake, na hachajishi kwa tangazo moja tu. Baada ya kucheki na hiyo story, mtazamaji, ikabidi niende kwenye Instagram account ya IDRIS SULTAN na kuweza kutazama vitu vya hapa na pale. Of course ni account ambayo iko verified na ina followers zaidi ya milioni 4 na laki nane, si ndio? Yani 4.8M followers, na so far ni brand ambassador wa Tanzania SportPesa pamoja na Uber Tanzania, na juzi kati kamaliza mkataba wake na Bongo Star Search kama official host wa Bongo Star Search kwa mwaka 2019 katika msimu wa 10. Kwa hiyo ukijaribu kutazama Instagram account ya IDRIS SULTAN utagundua kwamba ni moja kati ya Instagram account za mastaa ambazo zina followers zaidi, na ni moja kati ya mabrand ambassadors wa brand mbalimbali kubwa, na amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba kile ambacho amekabidhiwa kama brand ambassador akikifanya vizuri zaidi. Kibongobongo nadhani huyu ni moja kati ya mastaa, kama ni kweli ni moja kati ya mastaa ambao posti zao zina thamani zaidi, kwa sababu kama posti moja ina thamani ya 2 million Tanzania shillings sio kitu kidogo, na hiyo ni kuanzia tu, inaweza ikawa zaidi ya hapo kutokana tu na tangazo lenyewe, labda pengine kama tangazo lenyewe litakuwa liko tofauti na zile normal agreements kutokana na kile ambacho amekijibu kupitia Rick Media. Ukijaribu kutazama kwa wenzetu Marekani ama Ulaya na kwingineko duniani, wapo watu ambao wanaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kupitia post moja tu ya Instagram. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvizoea.
Big up sana kwa IDRIS SULTAN, na sijajua wewe kama mtazamaji una mtazamo gani ama una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho IDRIS SULTAN amekizungumza ama kuhusiana na story hii ambayo nimekuwekea hapa mida hii. Wacha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, na kama kuna swali lolote uliza, na mimi of course nitapata nafasi ya kulijibu papa hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mtazamaji mpya, si ndio? Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Of course hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa ajili ya story mob hapa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia unaweza kulike story hii pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki.